Kuna mambo madogo ambayo yanatengeneza mapenzi kati ya wewe na followers wako, wewe na fans wako, wewe na jamii yako, wewe na wateja wako. Huyo katika mitandao ya kijamii kuna vitu vidogo sana ambavyo ukivifanya vinaweza vikamfanya mtu ajisikie vibaya au ajisikie vizuri. Kwa hiyo inabidi uvijue. Namba moja, kwenye mtandao wa kijamii ukiona popote mtu amekutagi, sawa, unless amekutukana, lakini kama amekutagi kwa kitu kizuri, kasifia, kaongea jambo zuri la kishujaa, jambo la maana, alafu kamekumention pale, ukifika pale usiache kusema kitu. Acha comment yako yote, iwe kwa kusifia lile jambo, kwa kuonyesha mtazamo wako, lakini wale watu inamaanisha jambo kubwa sana kama wewe ukaweza ukatoa maoni yako. Lakini usipofanya vile, yule mtu anajisikia vibaya. Kwa hiyo kama alikuwa na mapenzi na wewe kindakindaki yanapungua. Jambo la pili ambalo ukilifanya au usipofanya inaweza kavunja imani ya watu wako, na ukifanya inaweza kaamsha imani ya watu wako, ni pale mtu amekushare katika Insta story zake alafu akakumention. Unajua kuna mtu anaweza akachukua post yako akaishare katika Insta story alafu akakumention pale Duka Huru, au akachukua au akaandika tu maoni yake yote kwenye Insta story yake akakushare. Instagram sio wajinga kuruhusu uwezo wewe kuirishare ile story kwako. Share ile story kwako. Wale watu wanaongeza mapenzi na wewe sana. Lakini akifanya vile alafu usiposhare chochote ukaiacha tu kama ilivyo, trust me, wale watu wanajisikia vibaya na wanapunguza mapenzi na wewe, kwa sababu wanaona wewe hujali, wewe unachofikiria ni unafikiria mambo yako wewe tu, unafikiria upande wako wewe, unajiona wa pekee kuliko wao. Sio kitu kizuri. Jambo lingine ambalo ukifanya watu wanajisikia vibaya, sema tu hujui, ni kwamba wanapokuwa wamekutagi au unapoona content mahali au unapoweka kitu chako alafu ukaweka comment ya emoji. Let's say mimi nimepost nikakutaja wewe, sawa? Au labda nikapost kitu ambacho kinakuhusu, ukaja ukacomment emoji. Kuna wakati comment ya emoji inaweza kafanya kazi, lakini comment ya emoji mara zote sio comment nzuri, kwa sababu ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo ni bora uandike sentence kabisa, wow, ni nzuri, alo, sio mchezo, yani kuliko uweke tuka emoji kamoto, eh. Ile ni tabia ambayo inakufanya unaonekana kama vile kama fulani hivi, mtapeli mtapeli fulani hivi. Kwa hiyo unaonekana hujali. Kwa hiyo mambo ukiyafanya unaweza kuona ni ya kawaida tu, lakini anapunguza sana hisia nzuri na watu wako. Unaona kama huwajali, hauwathamini na kadhalika. So hivi ni vitu tu baadhi ya vingi ambavyo unaweza ukawa unafanya kuongeza imani na watu wako, au usipofanya unapunguza imani na watu wako. Ni vya kawaida, lakini usivichukulie poa. So share na watu wako, express yourself, show some love, engage, sema shukrani na kadhalika. Watu wanatengeneza mapenzi na wewe kwa namna hiyo. So I hope umejifunza na hii. Kama umejifunza, umependa video hii, pia unaweza ukashare na mwingine ajifunze. Naitwa Duka Huru, let's all win.